Na taasisi za elimu kote nchini zimehimizwa kujumuisha chakula chenye virutubishi ili kuhakikisha wanafunzi wamenufaika na mpango wa lishe shuleni. Akizungumza wakati wa kongamano la maadhimisho ya miaka 3 ya chakula chenye virutubishi nchini, mkuu wa mipango na sera Charles Opio amesema kwamba wanajaribu kushirikiana na serikali hasa kaunti ya Nairobi ili kuhakikisha wanafunzi wanapata lishe bora shuleni. Wakenya wametakiwa kuhakikisha kwamba wananunua chakula chenye virutubisho ili kuepuka magonjwa kama kwashiorkor na utapiamlo.
Really, it's a critical space for us to really piggyback fortification as a program. One, because county government, for instance, are in charge of the ECD institutions, and they really procure meals, including porridge and all this for children. And that really provides a very perfect opportunity to really ensure that they also can be able to access micronutrients through the supplies that are given to them in form of food.
I think the government is doing what it can do, particularly working with stakeholders, creating all the necessary technical working groups and consulting more broadly to make sure that coordination is happening within this space.
We tell millers to select flours that are indicated fortified, because the government regulation requires that every flour is fortified, has a logo and is indicated and properly labeled as fortified.
Sanku is currently working on a pilot with the WFP, and we are going to pilot with microscale millers who mill for schools, and we are advising all the schools to use fortified flour.